Ratiba ilipangwa na ratiba imekamilika, lakini liko jambo ni maradhi kama halikusemwa. Hapa tumehimizwa na shekhe wetu Shekhe Muhammad Kunseli, Mwenyezi Mungu arefushe kubakia kwake. Tumehimizwa sana kufuata tabia za Mtume Muhammad, na tukaambiwa hapo ndio mlango wa kufaulu. Liko jambo mimi linanishangaza kwa hakika, astaghrib, sijui maana yake nini, nalo ni ule wakati wa dua. Ukitizama watu, na niliwatizama leo hapa, unaiona inakosekana ile adabu inayotakiwa wakati wa dua, utadhani ni jambo la mzaha. Sasa kuna vitu katika elimu vinaitwa awaikul ijaba au mawaniul ijaba, ni yale mambo yanosababisha dua zisijibiwe. Ukiomba hupewi, Mola hakupi unachotaka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha la yaqbalu duaa min qalbin ghafilin lahi, Mungu hapokei dua ya mtu anayepuuza. Ndio mantiki ya hadithi, anaomba dua lakini anapuuza puuza. Kuna sunna imethibiti kwa fiili na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amma qauluhu alayhi salatu wassalam, yaqulu idha sa'altumullaha fas'aluhu bibutuni akuffikum wala tas'aluhu bidhuhuriha thumma la tarudduhu illa an tamsahu biha wujuhakum fa inna Allaha ja'ilun fiha baraka. Hadithi hii pamoja na makucha kucha ilotiwa, na sisi tunajua kwenye mustalah yajuzu lihtijaju walau bi ahadithi dhaifa. Katika mambo ya kutaka fadhila za Mungu hadithi dhaifu hutumika, na hadithi hii na makucha kucha tunajua Mtume kasema, mkiomba dua muombeni kwa matumbo ya viganja vyenu, mikono yenu, yani muinue mikono hivi, kisha baada ya dua msirejeshe mikono chini, ile mikono mfute nyuso zenu. Mola huwa katia ndani ya mikono yenu baraka. Ukifuta uso baada ya dua unabarikiwa. Sasa kuna vituko hapa vipo na vimekithiri sasa, yasiposemwa yanaharibu. Pana watu sijajua kwa sababu gani ile mikono hawainui kabisa, utadhani wao hawahusiki na dua au wamejitosha, maskini hawana shida tena. Halafu kuna wanaoinua mikono kwa vituko, kwa visa, na hasa wale wazoefu zoefu wa dua, wamekuachieni nyie wageni. Yeye anaweka mkono amin amin amin, yeye mzoefu sana huyo, amin. Mwisho kule nitizame vizuri ndugu Muislamu, wa sallallahu ala sayyidina, basi huyo ni mzoefu, sio tena mpaka uwe mgeni ndo utafanya hivyo, yeye kazoea sana. Wa sallallahu ala sayyidina, basi imetosha. Na huyo utamuona mpaka kwenye swala, kwenye kuinua mikono, kwenye takbiratul ihram, mpaka kwenye swala ya usalli fardhatan hivi, ni mzoefu huyo. Wewe utajipanga, ujiandae, ufanye ihdharul qalbi, unamlekea Mwenyezi Mungu kwa nidhamu na khushu'i. Ni wewe mgeni, mwenyeji hizo habari hana. Usalli fardha, Allahu akbar. Basi adabu za namna hii zitaturudisha nyuma, na hasa kumkosea heshima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkiomba dua ombeni alivyoomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Hajjatul Wadaa, na sote tunajua Mtume alikaa kwenye ngamia wake, ameinua mikono, anaomba dua muda wote, mchana wote. Baada ya zawali, kuna muda ile zimamu ilimwanguka, maana upande mmoja akashika kamba ile ngamia, halafu kamba ikaanguka. Mtume akapinda hivi, anachukua kamba yake, lakini mkono mmoja uko juu, anaendelea kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuacheni kuvunja adabu za dua, maana hatutojibiwa na tuna dhiki chungu mzima. Niweni radhi kwa haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.